Ah, ni aje DePin?
Poa poa man.
Eh, sasa hivi by 2027 ukiweza pewa cheo kwa urezo unaweza fanyia Wakenya nini?
Wakenya na waahidi, mimi nikipewa cheo ama nikipewa president 2027 yenye najua iwezi make, but nitahakikisha nimevai. Kitu ya kwanza, mademu wote wenye nyashi kubwa kubwa tutawatafuta Kenya nzima tuwapatie kazi, na wale wenye wako na kazi already tutawapandisha cheo.
Watu. Sasa vijana umeweka wapi?
Vijana tutahakikisha kuna Wajackoyah Day, maboys wa medi msee.
Sasa kumedi bila kazi italeta faida gani?
Sasa kukosa kazi na kukaa bila kumedi, si unaona vijana wanajiua, wanajinyonga. Hiyo sio poa man.
Sasa wewe unaona tu unaweza pewa mademu.
Mademu ukiwa na nyash kubwa, hiyo ni qualification ya kupata kazi. Hatutaji certificate, hatutaki whatever. Nyash iwe bigi, kazi direct.
Na Economy unaweza fanyia Wakenya.
Kitu ya tatu yenye naona inasumbua sana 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 Kenya hii ni mambo na CBC. So kutakuwa na systems mbili zina run in parallel.